Shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, nimekuja na mwendelezo wa tafsiri za ndoto na maana yake. Wewe ambaye unaota ndoto na hauelewi nini maana ya ndoto, narudia tena, kama huoti ndoto ni tatizo kubwa sana la kiroho. Wewe ni mgonjwa mahututi ulimwengu wa roho. Kama huoti ndoto, inatakiwa usimame sana kwenye maombi kufungua kituo chako cha ndoto na Mungu akubariki. Hasa ndoto hii ni pale ambapo ninaongelea kwa wale watumishi waombaji. Pale ambapo ukaona umeomba, umeingia kwenye maombi makali, umezama sana, umeingia kwenye maombi alafu ukaota ndoto, ukaona vichwa vya watu vinatoka juu, vinaporomoka, vinaporomoka mpaka chini ya kaburi. Ukaona vichwa vimekatwa vinaporomoka chini ya kaburi, na unaona ni jambo la ajabu katika hiyo ndoto, vichwa vinatoka juu vya watu wengi, wa kike kwa wa kiume. Unashangaa mbele yako, unaona maono au unaota ndoto ya namna hiyo. Sasa hiyo ndoto, ishara ya namna hiyo ina maana gani? Manake unapewa taarifa kwamba Mungu amesimama pamoja na wewe, yupo anawaangamiza maadui yako, watesi wako wanaokutesa na kukuonea. Manake Roho Mtakatifu yupo kazini, anapambana nao. Maombi yako Mungu anakuonyesha, anajibu. Wale wanaokufuatilia Mungu anawaangamiza. Hasa ndoto hii itakuwa ni mbaya pale ambapo tunasema, lakini kama utaona vichwa vinadondoka ndani ya kaburi, lakini wewe ukaanza kuona unazuia vile vichwa, ukaona unafukia lile kaburi ili vichwa vile visiingie ndani ya kaburi. Ishara ya namna hiyo sasa manake unapewa taarifa kwamba ndani yako kuna namna unamuingilia Mungu kwenye kazi ya kuangamiza maadui zako. Manake kuna roho ya huruma ambayo itakuingia au imekuingia ya kuonea huruma maadui zako. Sasa ishara ya namna hiyo inakuwa sio nzuri. Muombe Mungu akupe roho ya uhodari na ushujaa, kama vile Bwana alivyomwambia Gideoni kwamba uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona vichwa vinadumbukia kwenye kaburi, jua kabisa Mungu yupo kazini, anawaangamiza matesi wako na maadui zako. Lakini ukaota ndoto ukaona vichwa vinaingia kwenye kaburi, alafu uona vizuia vile vichwa, my friend, manake unapewa taarifa kwamba kuna moyo wa huruma ambao uko nao, moyo wa kuonea huruma watesi wako. Maandiko yanasema ni haki mbele za Mungu waliowatenda mabaya ninyi na nyinyi mwalipe mabaya yao. Kwa hiyo ukiona ishara namna hiyo ulimwengu wa roho, simama kwenye maombi sana. Simama sana kwenye maombi na endelea kuomba maombi hayo ya kububujika kwa ajili ya kuangamiza watesi wako na maadui zako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe, lakini pia kama una ndoto au hujui nini maana yake, unaweza ukachukua namba zetu hapo za WhatsApp, ukatufuata WhatsApp, ukatuelezea ndoto ambazo umeota, nasi pia tutakutafsiria kwa kadri vile Roho Mtakatifu atakavyotupa hekima ya kufumbua mafumbo ya hiyo ndoto. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.